To bedrooms. From DM to bedrooms. The second week ushafunga vyako umetoka kwenu, you don't even know where you're going. We kijana, the girl you're inviting in your house kukaa, do you know that person? You wewe msichana pia umetoka huko, you're moving in with, you might be moving in with a serial rapist, you might be moving in with a murderer, you might be, watu wana mambo zao zenye hatujui, lakini mara moja tumekutana DM, we already dating. Guys, let's go back to the basics. Hebu turudi nyuma kidogo. Nawaomba tu turudi nyuma kidogo, tuangalie wazazi wetu na wale the grandfathers and the grandmothers walikuwaje. Unajua watu wa zamani walikuwa kwenye relationship 50 years, wana celebrate jubilee sijui nini. Saizi one year tuna date, kesho ya maisha. Unasema hebu nijaribu hapa, you think it's gonna work, it doesn't work. Nijaribu. Yani ukiangalia kabisa ushaingia wanaume 10, sio eti unataka, maisha yanakusukuma uingie wanaume 10, sio eti wewe. Yani tujikaribishe, that is my word, kujikaribisha is change, right? I don't know, something like that. So mambo ya kukutana DM mara moja, sijui umekutana wapi na mahotelini mara moja, you wanna move in with the person. These are the people we are meeting. Unakuta mwanamke mwenye hujui tabia zake mbaya, na ukikasirika lazima utampiga. You understand? Wewe pia mwanamke umekutana na mwanaume mwenye hujui, you don't know. You just moved in 2 weeks after meeting, and that is what is happening. Let's go back to the basics. Let's try and understand and take time to study. Once we do that, even to find out, unajua watu wengine mpaka wanazaa. Watu wengine wana, I'm going to give you mimi example kabisa kabisa Ulaya, what's happening Ulaya. Watu wengine hawana time ya kurudi nyumbani, right? Tena hapa South Africa, it's too easy kuingia East Africa. Ni 3 hours, 4 hours uko East Africa. Kuna watu UK, America na wapi na wapi wanakutana na mtu wamekaa huko miaka 5 mpaka wamezaa watoto mmoja, wawili, watatu. The girl doesn't know the family of the man, na mwanaume pia hajui, lakini wao wamekutana tu huko. Watu wengine wanatoka kwao wameua watu ndio wanakimbilia Ulaya na vitu kama hivyo. Wewe pia unakutana naye huko, mnazaa mara moja. Take your time. Baby, twende kidogo nyumbani. I want you to meet my family. Mimi sasa hivi ndio nimekuwa sana, like I'm just too, my eyes are too open. Yani sasa hivi naangalia sana kabisa. I need to see what's happening. I need to see who's this guy I'm going to be dating. Who are you? What do you stand for? What are your values? Where do you come from? How were you raised? What's your raised? How is your education standard? How is the level of common sense? These are all the things now I'm looking at in a guy. Bila hivyo mimi nitakaa single. Tunakutana tu na watu mara moja ndani, mara moja mimba, mara moja shwi. Shika twende. Aya, that's one issue. Ku summarize, kumaliza, I think is the word. We will advocate for stop violence, stop women abuse, stop child abuse. We will keep talking about it. Lakini vile nimesema, it starts with you. Mwanaume atakupiga leo, kesho baby baby, mabusu nini nini, na mkishaingia kitanda hiyo mnasahau. Kesho pia anarudia na vitu kama hivyo. Alafu watu wengine, mimi I have my close friends, I'm not gonna snitch on them. I have my close friends. Every time they run to me with their relationship problems, wote wanajua, I'll be like, hey, stop. Are you in that relationship because of me? I don't understand your relationship. Mi sielewi. Sielewi relationship yako wewe na mume wako ndio unaelewa. Umepigwa wewe ndio unaelewa. Imekuwaje umeumwa wewe ndio unaelewa. Sasa hata mimi ukiniambia nyumbani kesho you go back to your husband, alafu do you see these pillows? Wanawake, wanaume, there is something called pillow talk. Pillow talk. Mpaka atamwambia mume wake, unajua Zari, hey, yani da Zari ameniambia kabisa kabisa nikuache. Hey, mimi nikuache niende wapi? Ye kwanza ndio ameshindwa huko na maisha zake za wanaume sasa hivi ni no. I cannot tell you what to do. You need to want it for yourself.
You need to be tired yourself. Mimi nikikwambia wewe kama hujachoka hutotoka. You will not leave your men. Mkiingia tu kitanda, yameisha, yameisha, baby, twende, I love you, I love you so much. Oh, baby, wewe ndio umenifanya nifanye hivyo. Si baby nakupenda. No, don't do that. You need to want it for yourself. Wewe kama wewe ndio unafaa useme nimechoka. Sisi tutapiga makelele kwenye social media, but if you, the people that are being physically abused, are not stopping it, it will never stop. You all need to stop it. We can only go this far to advocate, to put the word across, to say, stop women and child abuse. But if you're still going to stay in that relationship and you still want to come to me and cry, ukimaliza kulia, you're still going to go back to your man and have your pillow talk after everything is good, then I'm going to look bad like I was advising you. I don't advise my sisters every time they come with their shit in our groups. I don't advise my friends. I don't advise my workers and my employees. I don't advise when it comes to relationships. You can never advise a man that's in love. You can never advise a woman that's in love. Once they get to pillow talk, you're going to be the bad person. Zari told me this. Imagine she was advising me this and this and this. I can't deal with your issues. Until you feel you're tired, then you let it go. Wanaume, that was for women. Mkichoka mtaondoka, msipochoka msitupigie makelele, sijui tumepigwa, sijui ni. Wewe ukisikia umechoka, have the courage to move out. Have the courage to move out. Wanaume, there is other ways to talk to your women. Kuna sijui zina ways ndio nini? Kuna njia zingine za kuongea na wanawake wenu. Unajua mwanamke kama ni mtoto, wacha nikwambie. Mwanamke kama mtoto, ukipiga leo na kesho, siku ya tatu atazoea. Na vile nimeanza, siku ya nne atapata sehemu ya yule mtu wa kumpa. Ndio mnasikiaga wao kuna side nigga. Kule kwa side nigga hawampi stress, akizunguka tu hivi, hata akirudi nyumbani ukimpiga kasha enjoy. Kama nyinyi mkirudi nyumbani makelele, wanawake tunapiga makelele sana, ndio mnapataga ma side chick, mnakaa huko mna chill kidogo stress, mkirudi nyumbani mmechoka, mmelala. It's the same thing na wanawake wengine siku hizi. Tena hawasemi. Siku hizi hawasemi, wanawake wanapata sehemu, wanapata furaha zao wakirudi nyumbani. Ah, baby natoka kazini, basi napika tulale kesho. Ah, what kind of relationship is that when everybody is going left and right? Wanaume, find ways to speak to your woman. Find ways to speak to your woman. Mkishindwa, mleteni mama na baba, mleteni mashangazi. Ndio maana watu wakiolewa, shangazi lazima akuwepo. And the uncle in Swahili is what is, it's not semeji. What is uncle? Yeah, kina shangazi and the uncles from the other side. Water, you know why they are always allowed to be around? Mkipata matatizo, these are the same people you're always supposed to go to. Yani hapa naona kaka nani amenishinda hapa hivi, dada hivi, mbona hivi, so they can advise you that we are going wrong because they have experience. Mjomba, thank you, thank you. Mjomba is the word. Mashangazi ndio kabisa wa kuwepo na mjomba, because some of the issues we cannot go and tell our mothers ama fathers. Ndio maana mjomba and the shangazis, they are always there. Mkiangalia kabisa nyuma hizo harusi za, lakini siku hizi harusi siku hizi showbiz. Siku hizi harusi zimekuwa showbiz, zimekutana na mtu DM mara moja, 2 weeks tuko kwenye wedding. Ah, ndo hizi, these are the problems we are getting. Kuolewa zamani, mwanamke anawekwa ndani wiki nzima, unapewa lecture, mwanaume anafanyiwa hivi na hivi na hivi. Kule mwanaume pia mjomba anamwambia unafanya hivi na hivi. Lakini sasa hivi hatuna hizo advice, tunaenda ghafla tu, miguu, mikono, kila kitu tunaangukia tu. Some of you are laughing here, mimi nawapa straight talk. Washalala, kina tu wamelala. So that is straight talk. Let's change. We will not stop talking about women abuse, but the women also needs to want it for themselves.
If you don't want it for yourselves, some of us will stop talking. We will. Najua watu wengine they sleeping, so I'm going to leave this here. I'll probably delete it in the morning. Take a leaf if you can. Ukiona kuna ujumbe mmoja tu, just one advice, hata kama ni ndogo, chukua. Ukiona what I said ni mambo ya kijinga, it's fine. It's fine. Akili yako ndio imekwambia hivyo. It's okay. You know, we're not gonna judge people. Kila mtu na akili yake. Lakini hebu let's look. There is so many things I talked about. Pick one. Pick one. Nasikia. So I'm gonna do my flu medicine and sleep. Lakini ndo hivyo. So we will not stop talking about domestic violence. We will not. We will not. Haya, sawa, you guys, I love you so much. Nilikuwa naona sio lazima nibandike wigi, makeup, sijui nini ndio niingie live. I was like, no, I'm in my bed.